Mheshimiwa Sylvia Francis Sigula.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafahamu kabisa shughuli ya usafirishaji ni moja kati ya sekta inayotoa ajira nyingi kwa vijana, hasa bodaboda. Na kumekuwa na tabia hii ya askari wetu wa jeshi la polisi kuwakimbiza vijana wetu wa bodaboda pale wanapovunja sheria za barabarani, hali inayosababisha ajali na vifo kwa bodaboda pamoja na abiria. Je, ni lini serikali itatoa tamko kwa jeshi la polisi kuhusu namna nzuri ya udhibiti wa sheria hizi badala ya mfumo huu wa kuwakimbiza ili kupunguza idadi ya ajali na vifo kwa bodaboda na abiria?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sylvia mbunge kama ifuatavyo. Bodaboda ni miongoni mwa vyombo vya usafiri vinavyotumia moto, kwa maana ya mtambo ambao unatumia moto katika kuendesha chombo hicho. Vyombo vyote vya moto vimewekewa kwenye sheria katika uendeshaji wake. Kwanza, kila driver lazima awe na leseni, lakini mbili, chombo hicho lazima kiwe na bima. Kwa chombo kama bodaboda, driver anatakiwa kuwa amevaa helmet ili aweze kuendesha. Hiyo ni sheria, ni matakwa ya sheria. Na wasimamizi wa sheria ni hawa makamanda wetu wa jeshi la polisi. Sasa nimekusikia Mheshimiwa mbunge ukisema wanawakimbiza, sina uhakika sana na hilo la kukimbiza, lakini yapo matukio kwa kamanda mmoja mmoja, inategemea na mazingira hayo ya wanaofikisha kukimbizana, lakini hakuna utaratibu wa kuwakimbiza madereva hata pale ambako wanatenda makosa, lakini tumeweka utaratibu wa makamanda kufanya ukaguzi, na ili ufanye ukaguzi wanatoa alama ya kumsimamisha huyo driver ili ajiridhishe kama vigezo vyote hivi ameweza kuvifikia. Tunatambua unaposimamishwa na kamanda wetu, wengine wanapita. Sasa anapopita hawa wanakuwa na mawasiliano, na anapopita anajua anavunja sheria. Kwa hiyo utakuta mtu anaongeza moto, anakimbia akidhani anakimbizwa, kumbe anakimbia mwenyewe, alafu anapata ajali. Sasa hilo pia nalo halikubaliki sana kama imetokea mmoja akaamua kumkimbiza driver. Lakini muhimu zaidi, tunahitaji wa madereva wote wanaendesha vyombo vya moto kuzingatia sheria ambazo ziko na sisi wabunge tumezitengeneza hapa, na wasimamizi wetu ni hao askari wa polisi ambao ni traffic. Muhimu zaidi, tuendelee kutoa wito kwa waendesha bodaboda kuzingatia sheria. Serikali imeridhia bodaboda hii iwe chombo cha usafirishaji na ni fursa kwa vijana wetu kutumia kama sehemu ya mradi, kama biashara, kusafirisha abiria hapa na pale. Wazingatie sheria hizi ili wafanye kazi yao vizuri. Na serikali tumeweka utaratibu mzuri sana ambao hauhitaji vijana hawa wao wanakurupushwa huko maeneo mbalimbali. Halmashauri zetu tumezipa maelekezo kukutanisha hawa vijana, kuwaandalia mazingira mazuri, kuwapa elimu, na jeshi la polisi liko kule kule kwenye wilaya na lenyewe lihusike katika kuwapa elimu na kuona namna nzuri ya kuwahudumia ili wafanye kazi hiyo ya kusafirisha abiria waendelee kupata mitaji yao. Na nimeona halmashauri mbalimbali kupitia wakuu wa wilaya, wakurugenzi wakiita vikao vya madereva bodaboda kuanzishia umoja wao, kuwaelimisha namna ya kuendesha biashara zao ili kuondokana na hayo malalamiko yanayojitokeza ya askari kukimbizwa. Lakini pale ambako inatokea polisi anamkimbiza bodaboda, huo sio taratibu. Badala yake ni muhimu ni kuendelea kutoa elimu. Tunatoa agizo kwa maaskari wetu kuendelea kutoa elimu kwa vijana wetu wanaofanya biashara bodaboda na wote wako kwenye maeneo hayo, ili tuwe na uelewa wa pamoja katika kutekeleza sheria hizi. Jeshi la polisi litimiza wajibu wake kutoa elimu na kusimamia sheria, lakini hawa kwa sababu ni wengi na wengi wanaanza kujifunza na wanaingia kwenye biashara, wakipata hiyo elimu nao wazingatie haya ili kupunguza hizo ajali. Nadhani tukifanya hilo tutafika mahali pazuri pa kila mmoja kufanya kazi yake kwa weledi mkubwa. Jeshi la polisi ifanye kazi yake, boda boda afanye kazi yake, kila mmoja atimize wajibu wake. Asante sana.